Ebana, mambo ni vipi? Mambo ni aje mdau wangu? Nikukaribisha katika YouTube channel yako kwa mara nyingine tena ili uweze kusikia au kuelewa ni kitu gani ambacho nimekuandalia kwa siku ya leo. Kazi yangu mimi ni kukuhabarisha, kukuburudisha na kukuelimisha pia kwa matukio mengi mazuri kabisa yanayotrend kwa mitandao ya kijamii, lakini pia hata yale ambayo hauyafahamu. Zile trending issue, breaking news, current issue watu tunakupatia ili nawe uweze kupata udambu na uweze kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Na kama tunavyofahamu, mashindano ya AFCON bado yanaendelea. Taifa Stars iko nchini Misri kwa ajili ya hayo mashindano, na mambo mengi sana yamekuwa yakizungumzwa kuhusiana na huu mchuano. Aisee, tayari tumeshafungwa, lakini bado tuna mechi chache zilizobakia. Iwe tuzidi kuiombea timu yetu ya Taifa Stars, japokuwa Makonda naye kuna maneno yake ambayo ameyazungumza. Aisee. E bana, tuweke tu mkononi mwa Mungu timu yetu ya Taifa Stars. Sitaki kuongelea hilo sana, lakini kitu ambacho nimekuandalia kwa muda huu hapa bana ni habari kuhusiana na new couple in town. Not new couple kwa sababu sasa hivi ni inakaribia hata kutimiza mwaka, na katika malengo yao ya ndoa basi sasa hivi naona kama yanataka kutimia. Hapa nazungumzia couple ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii na ambayo inafuatiliwa sana, couple ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Diamond kwenye press yake ya juzi ambayo alikuwa anaongea na waandishi wa habari alisema kwamba tarehe 7 ya mwezi wa 7 kuna party fulani hivi ambayo itafanyika Mlimani City. Watu wakawa wanasema ni harusi, lakini wengine wanasema engagement, wengine wanasema ni birthday ya Tanasha Donna. All we don't know kwamba ni kitu gani ambacho kitafanyika. Huenda ndo ikawa ndoa, huenda ndo ikawa watavalishana pete, huenda ikawa ni birthday ya Tanasha. Hatuelewi ni kitu gani ambacho kitafanyika siku hiyo ya tarehe 7 ya mwezi wa 7, lakini maandalizi yameshaanza na hivi sasa ninavyoongea bana, tayari hata picha za promo, yani za kufanya promo kuhusiana na issue siku hiyo zimeshaanza kufanyika kwa mitandao ya kijamii. Ndio vitu ambavyo vinazungumza sana, ndio trending issue kubwa sana ambayo iko inaonyesha video fulani hivi ambapo Lukambo anawachukua kama viclip fulani hivi wanacheza wanafurahi, lakini vile vile anaonyesha hata wanapiga picha zile photoshoot kwa ajili ya hiyo issue, yani kama wanatengeneza promo fulani hivi kwa ajili ya hiyo issue. Kwa ni issue ambayo inaongelewa sana na inafanya watu wazidi kusubiri kwa hamu kwamba ni kitu gani ambacho kinataka kufanyika. Inaonekana ni Diamond amevaa suti, then Tanasha amevaa gauni fulani hivi, lakini haya mambo tunakumbuka hata kwenye mahusiano ya Diamond pamoja na Zari alishafanyika, alishamvalisha pete, alishaandaa hata mambo ya harusi, lakini hakuna kitu chochote ambacho kimefanyika. Alimzalisha tu then hivyo, yani mambo yote ambayo tulikuwa tukiyatarajia ya kufanyika. Sasa watu wakawa wanajiuliza, je, kwa Tanasha yatafana? Je, wamependana kiasi gani mpaka haya mambo yote yatimie? Kwa nini isitokee hivyo kwa Zari na ameshamzalisha watoto wawili? Sasa hivi Tanasha ni mjamzito, ndo anaamua kufanya hayo mambo, sijui ni promo, sijui ni picha, sijui ndo hivyo, ndo maandalizi ya harusi au ni vipi? Hakuna mtu anayefahamu vizuri, ila ndo hivyo mambo yanavyoendelea na ndivyo mambo yanavyoonekana, ndivyo mambo yanavyozungumzwa. Mcharuko kwenye picha yake amesema, jamani, hii couple mimi naisubiria kwa hamu sana hiyo tarehe 7 tuone mambo yatakavyokuwa, ila jamani, jamani, chukueni tahadhari sana, mtu asije kuepuka toka SA huko kuja kupinga ndoa bure, maana nimemuona ana wivu hatari sana na mgumu kuachika. Hapa alikuwa anamzungumzia Zari kwamba isije akatoka SA huko South Africa kuja hadi huku TZ hiyo siku ya tarehe 7 kupinga ndoa, kwa sababu ameonekana bado kidogo anamfuatilia sana, yani anafuatilia sana hii couple, anamfuatilia sana Tanasha, anamfuatilia, yani anafuatilia Diamond kwamba hataki Diamond ya move on. Yeye Diamond akifanya kitu chochote tu lazima amemwakia, Tanasha akifanya chochote tu lazima hivyo yani. Na mara nyingi sana amekuwa na yani anapurukushani sana katika hii couple. Sasa watu wanasema labda huenda bado anampenda Diamond, huenda nini, ndio maana hayo mambo yanafanyika. So ni vitu ambavyo vinaendelea na ni vitu ambavyo huwa vinatokea sana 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 pindi ambapo Zari akisikia tu maendeleo ya hii couple. Sasa huyu hapa anasema kwamba tusijeona tu mtu kaibuka kutoka ACA huko anakuja kupinga ndoa, watu wanaisubiri kwa hamu hii tarehe. Lakini vile vile kuna mwingine amezungumzia kwamba tulishaona haya mambo yani hata kwa Zari, kwa hakuna kitu kigeni ambacho tunakitarajia kuona kutoka hapa, kwa sababu hata kwa Zari alishai kufanyiwa hivyo, na mara nyingi sana amekuwa akitangaza ndoa, si mambo gani na mambo gani, na hata pete alivalishwa, lakini hakuna kitu chochote ambacho kilifanyika. Sasa haya mambo yamekuwa kama watu wameyazoea hivi kwa Diamond, ndio maana hata hawapati mshtuko, japokuwa wapo watu wanaisubiri ili kushuhudia kwamba ni kitu gani ambacho kimeendelea, kwa sababu hata promo tayari zimeshaanza sasa hivi.
Kuna video clip ambazo zinasambaa akionekana Shamte pamoja na Bi Sandra, hapa namzungumzia Mama Dangote na huyo mume wake Bwana Shamte, Ruli Shamte, wakiwa wote na mavazi ya kufanana. Ni Mama Dangote, mama mkwe kavaa sare na Tanasha, wote wamevaa magauni ya rangi ya maruni maruni hivi. Then Diamond pamoja na baba yake huyo wa kambo amevaa suti fulani hivi kwa ajili ya hizo photoshoot, kwa ajili ya kutengeneza hizo promo. Lakini kuna watu wengine wanasema kwamba sasa kwa nini Diamond asingemuita yule babake mzazi ndo kufanya mambo kama hayo, alafu anamuwekaje Shamte pale kufanya hizo promo wakati ana babake mzazi angali hai bado anapumua, kwa nini asimuite kufanya mambo kama hayo? Then hapo anaonekana Shamte akiwa na huyo mama Dangote, japokuwa sawa ni watu ambao wana ndoa halali, lakini baba yake ni mwingine, sio huyo mzee Shamte aisee. Lakini kuna picha nyingine inaonekana Mama Dangote pamoja na Tanasha pamoja na Diamond ndio wamepiga picha. Then watu wakawa wanasema jamani, Shamte katolewa, familia inaheka heka hii. Diamond sina imani na yeye kwa Zari the Boss Lady ulifanya mpaka harusi mpaka pete na ukamlaza, ukamzalia, ukamwacha na mambo mengine kama hayo. Bana, wanasema familia hii inaheka heka kwa sababu hiyo picha wangetaka kupiga wanne hapo pamoja na baba Dangote, lakini hakuonekana baba, ameonekana tu huyu mama pamoja na Tanasha pamoja na hivyo na Diamond katikati pale. Then wanasema sasa hii familia kama ina ubaguzi, kwa nini wamemtoa Shamte? Na kama wamemtoa Shamte pale kwenye page ile ya place ile space ya Shamte, kwa nini wasingemweka dudu la Yuyu? Bana, mambo ni mengi, muda mchache, lakini watu wanasema kwamba inasemekana kwamba Zari walishafanyiwa mpaka harusi, walishavalishana mpaka pete, lakini kilichofuata ni kwamba yani ni kwamba walishazalishana tu then wakaachana. Sasa inakuwaje Diamond kuacha kufanya the same kwa Tanasha? Bana, mambo ni mengi sana ese, muda ni mchache. Watu wengi sana wamecomment, watu wengi sana wamezungumzia ile jambo, lakini zaidi watu wanasema wanaisubiri kwa hamu kwa hiyo siku. Hawezi kuzungumza mengi sana sasa hivi, la wanaisubiri tu kwa hamu hiyo siku ambayo ya tarehe 7, kwamba waone ni kitu gani kitafanyika, kwamba ndio siku ya harusi au ndio siku ambayo watatangaza tarehe ya ndoa au ndio siku ambayo watavalishana pete au ndio birthday ya Tanasha. Hakuna mtu anayejua, ila kila mtu anaisubiri kwa hamu, na ndio kama hivyo maandalizi yameshaanza. Tarehe 7 sio mbali. Napozungumza tarehe 7 ni Jumapili ya wiki ijayo. Yaani tukiacha Jumapili hii hapa ni Jumapili ya kwanza kabisa ya mwezi wa 7. Haya mambo ndo yanatarajia kufanyika katika ukumbi wa Mlimani City. Free entry kabisa, kila mtu anakaribishwa. Lakini vile vile nipate kukujuza tu harusi ya MC Pilipili inafanyika leo jamani. Juzi kati ilikuwa send off na tukaona vibwanga vingi tu, watu wengi sana walizungumzia mambo yao mengi tu, harusi ni leo. Sasa kama na yeye mwenzangu ni mtu ambaye unapenda ubuyu ubuyu, basi sogea eneo la tukio ili uweze kutugaia matukio yatakayotokea huko, katika vitu vyote vitakavyoendelea kule, ili uweze kuvijua na wewe kama mambo yaliyotokea kwenye send off watu wameyaweka yakawa trending issue. Najua kwenye harusi kuna mengine yatatokea kwa sababu ni harusi ya star hiyo. Ndio hivyo, MC Pilipili amefungua uwanja, yeye ameanza kuoa, wengine wanafuata. Diamond naye ana kitu ambacho anatarajia kukifanya tarehe 7. Je, wewe unahisi ni kitu gani? Na kuachia uhuru wa kudrop comment yako uweze kutoa mtazamo wako kuhusiana na hii habari na uweze kuona hizo clip na baadhi ya picha na mambo mengine kama hayo. Then nakupa uhuru wa kuandika kile ambacho unahisi kutokana na hii kitu. Una kitu gani cha kuiambia hii familia na kitu gani cha kumshauri Tanasha au Diamond, whatever unachotaka kucomment juu ya hayo, na kuachia uhuru. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Pia nikutakie wakati mwema.